Promover TV, a home of testimonies.
Nikaenda hivyo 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 hivyo, nikaona mahali inapigwa ngoma huko kwa kanisa hapo, nikaona hey, kakanisa kenyewe kalikuwa hata na crack, kanisa la Pefa. Na hili inaitwa aje? Pefa. Aha. Kasema acha niingie tu hapo. Nikaingia nikakaa nyuma huko. Basi ikafika wakati wa kukaribisha wageni. Kama kuna mgeni yoyote hajajitambulisha na nini, na tumemuona tayari mgeni wetu, usijifiche huko mahali hapo. Tafadhali unakaribishwa, jisikie huru, njoo ujitambulishe. Nikaja mbele nikasema, jamani, mimi ni mtoto wa fulani bin fulani, naishi kama mnavyonijua, yuko mahali fulani hapo, ninakuja kutafuta nuru, natafuta nuru, nione nuru iko wa. Basi nikapigiwa makofi. Mchungaji akasema, hapa umefika, hapa nuru hatuitafuti, hapa nuru ipo, karibu sana. Basi unakaribishwa wakati wowote ukijisikia kuja, karibu. Basi siku hiyo ikapita. Sijui kama siku hiyo ilipita ama kesho yake ndio. No, Sunday nyingine ndio nikaja nikakata shauri. Nafikiri ilikuwa ni siku hiyo hiyo. Sikusubiri. Nimekumbuka. Sikusubiri, ulikuwa ni mwaka wa 1994. Kitu kama mwezi wa 4 hivi. Mwezi wa 4. Mhubiri akasimama, alikuwa ni mwinjilisti tu wa kanisa hilo. Siku hiyo mchungaji hakuwa mchungaji aliyehubiri. Mwinjilisti akahubiri, akahubiri. Mimi sikusikia chochote anachokihubiri. Mimi ninasubiri tu, kichwa changu chote kimejaa. Kwa nini asiniite haraka? Aite tu watu sasa, njooni muoko. Yaani vile alivyoendelea kuhubiri ndio na mimi nasema imechukua muda mrefu. Akahubiri, akahubiri. Aliposema tu kama unataka kumpokea Yesu njoo, mimi ndio wa kwanza. Nimekwisha regea. Hiyo akili yangu yote inasema nikifa leo hii bila kumpokea Yesu naenda kuzimu. Ninaijua vizuri kuzimu. By the way, hata huyo ndugu yangu, huyo mtoto wangu alikuwa anapelekana kuzimu. Hata ni marehemu, alikufaga kitambo. Shaka kufa kitambo. Hata ameshasaulika. Lakini mimi mgonjwa bado niko sasa. So nikampokea Yesu. Nilipompokea Yesu nikaongozwa sala ya toba hapo. Ongozwa sala ya toba nikaombewa, ikaishia hapo. Nikaenda tu nyumbani kwa amani. Lakini wasiwasi wangu ukawa bado uko pale pale. Je, nyumbani je? Wakijua je? Basi nikajikaza moyo konde, nikamwambia mama nimeokoka. Kwa sababu unajua shida yangu. Ai, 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 ai. Kwa nini umetuaibisha hivyo? Mtoto wa Muislamu kaende kuokoka. Kuokoka ni kitu gani? Nini na nini? Maneno mengi. Sasa kuanzia hapo sikuishi tena kwa amani na mama yangu na ndugu zangu wote. No. Nikawa nimetengwa kabisa, ikawa ni vurugwa hapa na pale. Mara sasa mama anatuma wadogo zangu waanze kuninyanyasa, waanze kunichokoza chokoza. Hiyo ikawa inanipa stress sana. Lakini kulikuwa mtumishi mwingine anaitwa Bashingwa wa Custom Service, anahusika na mambo ya nani, migration. Lakini kumbe na yeye alikuwa ameokoka. Sasa aliposikia hizo mara, kwa sababu kesi tulikuwa tunaanza mara kesi tunaanza kupelekwa, tunaanza enda mpaka polisi. Polisi iko hapo hapo na wao ofisi ya migration iko hapa. Sema mama amemleta mwanae kesi. Sijui na nini. Ameoa, sijui na nini, na nini, sijui na nini. Sasa ndo akapata hapo kwamba na bibi na mama yangu sasa tupata. Ndo akaniweka karibu, akasema unajua, ndo akanipa na yeye ushuhuda wake, akasema mimi nimeokoka Toka nimeokoka, Mungu amenibariki, ndio nimepata kazi hii. Una hivi vyote mimi nakwambia. Akaniambia hata yeye alisotewa, kuna askari wakati anafanya injili, kuna askari alimsotea bunduki hivi, anataka anasema nitakupiga, nitakupiga risasi. Alipojaribu kupiga risasi ikakwama. Umeshaona? Akanipa shuhuda hizo, akasema sasa wewe tulia, mimi tutasaidiana na wewe, lakini wewe endelea tu kuishi kwa mama yako, kwa sababu hatuna mahali pengine tunaweza tukakuweka. Mimi hapa niko kazini na mimi nimepewa tu nyumba na serikali. So huyo ndo akawa faraja kwangu wakati huo. Akaanza kunipa yale mahitaji madogo madogo, lakini pia akanipa ukumbi wa video. Nikawa mimi natoza video na mwakilishia mahesabu. Lakini hiyo hali ikaendelea, ikazidi tu kuwa inaleta shida. Akawepo rafiki mwingine, ndugu yangu, rafiki yangu anaitwa Sambo. Yeye akasema, yeye ni wa kanisa, wakati huo alikuwa ameanza kufuata chuo cha kibiblia cha Kibaptist, aje kuwa mchungaji. Akaniambia, ndugu yangu, niko na ndugu huko Mwanza, unaonaje kama tutaenda Mwanza tukatafute maisha huko? Mara moja nikasema acha niondokane na hii stress. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya hapo niliendelea na huo ushirika. Wakanitia nguvu, wakaanza kuniambia mambo vile, wakawa wananifariji, wananitembelea. Nikapewa rafiki mmoja alikuwa anaitwa rafiki yangu, alikuwa ni mpiga kinanda mzuri sana. Hey, hata nimeanza kusahau jina lake. Ni siku nyingi sana.
Ndipo pia hapo ulibadilishwa jina.
Yeah, yes. Ndipo nilipobadilishwa jina. Nilikuwa tu wananiita hapo Mkasa, Mkasa, lile jina la kifamilia. Mkasa, Mkasa, ni jina tu la kifamilia. So mimi akawa sasa anakuja nyumbani, ndo nikamuibia siri, ndugu yangu, ukiona hivi na hivi nimewezwa. Unaona watu wanavyokufa. Ukiona nimewezwa sana magonjwa na nini, msininyanyase tafadhali. Vitabu hivi nilikuwa nimeshapewa vitabu vya Amref, vile vya ushauri hivi, niko navyo hivi. Nikampa kitabu kimoja. Hii ndio hali ya kumtunza mtu mwenye ugonjwa wa ukimwi, hata kama ana nini, sijui anawekewa sijui nani huko. Msininyanyase tafadhali, mimi nitakufa. Umeona? Akasema, hakuwa anasema kitu rafiki yangu. Hakuwa anasema kitu. Lakini nikaanza pia nikajiunga na kwaya. Tukaanza kuimba kwaya. Unaona? Ndipo siku moja wakati tunaimba kwaya, ndipo nilisikia nimechangamka sana kupita kawaida. Wakati wa kuimba pambio, hata yule mwinjilisti, kuna mwinjilisti wa kanisa hilo akasema, jamani, ninasikia hali isiyo ya kawaida. Yeye mwenyewe akasema, Roho wa Mungu anashuka kwa hali isiyo ya kawaida leo, tusiache kumtukuza Bwana. Tukaendelea sasa kumtukuza, ili kuendelea kumtukuza Bwana, wewe, furaha ilijaa moyoni. Roho akashuka, nikaanza kunena kwa lugha, nilibubujika. Hey, ninajiuliza hii ni kitu gani? Ni nini? Mbona ninalia namna hii? Mbona ninatokwa machozi? Nini? Le, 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 le. Na nena tu kwa lugha. Wapendwa, furaha niliyoipata siku ile, hakuna furaha kama ile ambayo nimeshawahi kuipata. Kumpokea Roho Mtakatifu kunaleta furaha isiyo ya kawaida, inapita viwango vya kibinadamu. Hapo ndipo nilipata nguvu ya hatari. Kumbe huyu ndio Roho. Ndio nikaanza kujua, huyu ndio. Ndugu mpendwa, karibu nini? Wakanikumbatia. Huyo ndio Roho wa Mungu. Unaona? Sasa wakaanza kuniambia sasa wakaanza kunipa ratiba, ukijisikia unakuja kwa maombi nini. Tukaanza kupanga ratiba za maombi ya kwaya. Tukaanza ratiba za maombi ya kwaya. Lakini pia sikujiachilia hivyo tu. Nikaanza mwenyewe kufanya kutokana na nilivyoambiwa. Wakaniambia hizo roho zinaendaga hivyo, lakini usipokazana na maombi zitarudi. Zikirudi ni hatari sana kwako.
Zikirudi ni hatari sana. Kwa hiyo inabidi ukazane na mambo. Na mimi nikaanza kukazana na mambo. Siku moja nakumbuka niliamua kufunga. Nikasema sitakaa nyumbani. Nikaja na chemli yangu kijijini huko Kagunga, na chemli yangu na kibiriti, nikaja mpaka kanisani, kwa sababu kanisa kuna nyumba ya maombi hapo. Basi nikaingia kwa nyumba ya maombi, nikashinda humo. Kushinda humo mpaka usiku peke yangu. Hiyo siku ilikuwa ni ya peke yangu, namuomba Mungu peke yangu, nimesema mpaka asubuhi ndio nitaondoka. Basi siku hiyo ndio nilianza kumusikia Mungu anaanza kuongea na mimi. Siku hiyo ya mimi mwenyewe kujisacrifice kwenda kwa ibada peke yangu ya kumtafuta Mungu. Kwanza baada ya kumwomba Mungu, kumwomba Mungu, kumwomba Mungu, nikajisikia kama nimechoka, nikalala. Ile tu kulala hivi, nimelala kuja kushuka, nikaona taa ni kama imefifia mwanga, nikasema hii taa imeisha mafuta hii. Nikaichukua, nikachekecha cheke cheke cheke, nikaiweka hapo. Taa ikapanda mwanga. Hivyo panda mwanga hivyo. Si nikakaa, nikaanza maombi. Taa haikuzimika tena mpaka asubuhi. Huo ulikuwa ni muujiza wa kwanza. Taa haikuzimika tena mpaka asubuhi. Lakini siku hiyo hiyo ndio nilianza kuona wito wangu, ratiba ya wito wangu wote. Hiyo ndio siku Mungu alinionyesha vision yangu, huduma yangu. Ndivyo alivyonionyesha kanisa, mwili wa Kristo jinsi ulivyokwisha haribika. Niliona kanisa kama jengo limezungukwa na matope kote. Lakini kulikuwa na mama, huyo mama wa hiyo mama mwombaji wa hiyo kanisa, yeye ndio alikuwa anaombea watu hapo, na ndio alikuwa mwenye chumba hicho cha maombi. Yeye ndio nilimuona, tuko na yeye tumevaa gumboot na tumechukua hizo plau za kutoa matope. Mimi na yeye peke yetu tukaanza kujikaza kutoa hayo matope yaitokee kanisa. Matope ni hivi. Tukaanza kutoa matope, tukaanza kutoa matope. Kazi hiyo ilikuwa ni ngumu kweli. Lakini mwisho wa kazi ndio nikaona huyo mama ghafla niliona tena bufu. Mimi nimevalishwa kanzu nyeupe. Niko na kanzu nyeupe na maua. Ule mama naye kanzu nyeupe, akachukua maua aliyokuwa nayo akanikabidhi. Ilikuwa ni kama sherehe vile. Sasa sikuelewa hiyo kitu. Mbona nivae kanzu mimi mwanaume ninavaa kanzu ni kitu gani? Kanzu nyeupe. Na yeye kanzu, ni kanzu zinakuwa za wanawake. Hiyo ndio kitu nilikuwa nafahamu. Lakini nilivyokuja kuona nimevalishwa kanzu nyeupe, sikuelewa kabisa, sikuelewa hiyo kitu ni kitu gani. Ikawa inanichanganya changanya. Lakini siku hiyo hiyo pia niliona mji kwa mbali. Na mimi nikapewa kazi ya kuwavusha watu, kuwatoa huku kwenda kwenye mji ule. Unaona? Hiyo niliona. Lakini sikujua kabisa kama hiyo maua ni kitu gani. Nimekuja kujua juzi juzi baada ya kufuata shuhuda za Promover TV. Ndio nikaelewa nini maana ya kanzu nyeupe, nini maana ya maua. Ndio nikaanza kuja kupata vision hiyo. Lakini si hivyo tu. Mungu alisema nami kwa sababu 1994 ndio wakati Tanzania ilipokea mfumo wa vyama vingi.
Kwa 1992.
Yeah, ndio ilianza 1992. Sasa ule vuguvugu la mfumo wa vyama vingi ukaja ukashamiri sana, hata uka affect na kanisa. Waislamu huko wanajitangaza wao. Wakati ule walikuwa na mgombea wao. Wakristo kumbe na wao wametafuta mgombea wao. Umeshaona eh? Wakaanza kunadi kanisani. Na mchungaji mwenyewe ndo alisema jambo hilo.
Mimi nakumbuka mchungaji wa mahali hapo alikuwa anaitwa Mchungaji James. Akasema kwa kuwa wao Waislamu wameweka mgombea wao, na sisi tutaweka mgombea wetu, na mgombea wetu ni fulani, wakamtaja. Wakati huo alikuwa ni Augustine Lyatonga Mrema. Basi mimi hapo hapo nikapata ujumbe, Bwana akasema na mimi, onya kanisa. Niliogopa sana, nitasemaje mimi bado ni mpya katika mwili wa Kristo, nitasemaje?
Kuonya kuhusu nini?
Nionye kuhusu jambo hilo. Kama mambo cha Kaisari mpe, mwachie Kaisari, cha Mungu mwachie Mungu. Na akanipa na maandiko, Samueli wa kwanza, jinsi wana wa Israeli walivyofanya nini. Mungu ndo alikuwa mfalme wao, hawakuhitaji mfalme mwingine isipokuwa Mungu. Alihitaji mwelekezo wa Mungu, na Mungu ndo alikuwa anamteua mtu wa kuongoza taifa la Israeli, na ndio maana walikuwa na, ndio ilikuwa siri ya ushindi wao. Samuel akawa hapo, yeye ndio mwamuzi na yeye ndio nabii, nakumbuka hivyo. Lakini wakati Samuel amekuwa mzee, wana wa Israeli wakaona huyu bwana anaenda kufa na watoto wake hawaziendei njia za Bwana, ni waasi mbele za Mungu. Tunakokwenda ni kubaya. Wakamwendea Samuel wakasema, tutafutie mfalme na sisi kama mataifa mengine. Hiyo ndio ilikuwa kosa la wana wa Israeli. Kweli wana wa Samuel walikuwa wamemkosea Mungu, lakini wana wa Israeli hawakuwa wavumilivu. Wakatafuta mfalme kama mataifa mengine. Jambo hilo kwanza lianza kumhuzunisha Samuel kwamba wamenikataa mimi. Mungu akamwambia, no, hawajakukataa wewe. Hiyo hasira unayo sio kwamba wamekukataa wewe, ila wamenikataa mimi. Lakini kabla wapa mfalme, hebu waambie masharti ya mfalme na kuagaje. Mfalme atafanya hivi, mfalme atafanya hivi, atachukua watoto wenu mateka, atawafanya watoto wenu watumwa, atachukua bibi zenu kwa wake zake, atafanya hivi, atawachukulia farasi, atawachukulia punda, atawachukulia. Nenda uambie. Samuel akaenda akawaambia wana wa Israeli. Wakasema sawa, yote tunayajua, lakini sisi tunachokitaka hapana. Tena walimwambia hapana, hayo tunayajua wewe, ila wewe uelewi, umepitwa na wakati. Sisi tunataka mfalme kama mataifa mengine. Nasema okay, fine. Unaona eh? Ndipo Mungu akawachagulia mfalme wanayemtaka ambaye alikuwa ni Sauli. Umeshaona? Hayo ndio maandiko Mungu alinipa. So nikasema no, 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 no. Acha basi nimwambie pastor. Nikasema pastor, Mungu amesema na mimi. Na mimi nina ujumbe kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza pastor alikuwa jinsi alivyosema, nilivyomwambia kwamba Mungu amesema na mimi nina ujumbe nilipe kanisa. Pastor alisema alikuwa amegoma moyoni mwake. Unaona? Lakini Sunday ilipofika alikaa chini na akaishiwa nguvu kabisa. Akasikia moyoni mwake kwamba yuko guilt. Hapaswi kunizuia mimi nisiseme. Akaniruhusu nihubiri siku hiyo. Basi nikaanza sasa kupitia kitabu cha Samuel, jinsi wana wa Israeli walimkataa Mungu. Mungu ni mfalme. Na nikaja nikawafafanulia jinsi gani ilivyo hatari ya hii kitu mnachokipokea. Mnakipokea, mnasema ni demokrasi inaletea nini, lakini hiyo demokrasi ndio inakuja kuwachanganya. Huyo ndio shetani mwenyewe. Ndivyo anavyokujaga hivyo. Kama Waislamu ndio wameamua hivyo, nyinyi mlio wa Kristo mumtegemee Kristo na mtaona mkono wa Bwana. Umeshaona? Okay, baada ya kuhubiri nikamaliza, nikaenda nikakaa chini. Mchungaji akasema, by the way, aliyosema kijana ni sawa kabisa, lakini kuna Mistakes fulani amekosea kosea, kuna mambo fulani fulani amekosea. Sema okay, sawa. Mimi nimemaliza ujumbe wangu. Baada ya hapo tu tena ile kwenda kulala, Mungu akaanza kunionyesha mambo mengi, akanionyesha jinsi hata watu watakavyochinjwa kama nini. Nikaanza ona jinsi watu wanavyochi, yaani mtu huku ni mtu lakini huku ni mbuzi. Kumbe na nilikuwa sielewi ni kitu gani. Kumbe mwanadamu anawezaje kuwa mbuzi? Kumbe mwanadamu anaweza kageuzwa kuwa mbuzi na akachinjwa na akaliwa. Nilikuwa sielewi mambo yote hayo. Umeshaona? Lakini hayo mambo sasa nimeanza kuja kuyapata vizuri wakati wa shuhuda za Promover TV. Ndio maana nilisema Promover TV lazima tuisupport Promover TV iende mbele, kwa sababu itawasaidia watu wengi kuwafungua pale mahali walipokuwa. Unaona? Pamoja na kwamba Mungu alianza kusema na mimi, alikuwa anasema na mimi kwa mifano, mambo mengine siyaelewi. Hata nilianza kushirikisha watu wengine, wachungaji wale ambao niliwaamini kwamba ni mentors wangu. Unaona? Ingawaje wengine hawakuwa hata na hiyo issue, hawakujua maana ya vitu kama hivyo. Wengine hawakujua maana ya vitu hivyo. So alivyokataa hivyo, alivyoanza kukataa, nikamwendea, nimwendea nyumbani kwake, mchungaji unasemaje? Unasema mimi nimekosea? Yeye akasema no, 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 nielewa vizuri. Mimi ni mchungaji tu wa kanisa, lakini kuna viongozi wakubwa. Mimi kile nilichokifanya ni amri niliyotoa wapi? Juu. Kwa hiyo kama unataka majibu, enda kwa mwangalizi. Mwangalizi alikuwaga anatutembelea. Wakati mwangalizi wakati huo alikuwa ni mzee Sadok Mlongecha. Ninasema tu wazi.
Sawa.
Akaniambia enda huko. Nikaenda, nikafunga safari kutoka Kigoma na Kagunga, nikaenda Kigoma mjini. Lakini nimesahau hata vile nilivyobatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitakuja unikumbushe hiyo.
Sawa.
Nikaenda mpaka Kigoma mjini, nikamwambia mzee. Kwanza nilianza kumwandikia barua. Niliandika waraka wa kwanza, nikasema ona nimeona hivi na hivi na hivi. Ona kanisa linaenda hivi na hivi na hivi. Na Bwana anataka hivi na hivi na hivi. Unasemaje kuhusiana na swala hilo? Akakaa kimya. Nikatuma barua ya pili, akakaa kimya. Nilituma tu barua moja nafikiri. Nilituma barua moja. Hiyo nyingine ya pili ilifuata baada nilikuwa nimeshaenda. Nilipofika akanikaribisha. Mzee ule kwa kweli alikuwa ni mzee wa kiroho. Ingawaje watu walikuwa wanamsema sema watumishi wa Mungu wanapakwa kwa uchafu bwana. Wanamsema mambo, lakini mimi nilivyokuwa namuona, hey, mtu alikuwa viwango vya juu vya kiroho. Unaona? Hata nilitamani yeye kuwa mentor wangu. Na kweli nikafika nyumbani kwake, alikuwa anakaa Kigoma mjini. Ni Kigoma mjini hapo. Nyumba yake inajulikana hapo Kigoma mjini. Basi mimi nikafika hapo, na kulikuwa na hata library hapo wanauza mabiblia. Mimi nikafika hapo. Hey, nimefika nikawekwa tu hapo. Hataki kuongea na mimi. Ni mzee wa maombi. Ni mzee wa maombi. Anaweza kakaa wiki mzima, huwezi kumuona, yuko kwa maombi tu. Mzee wa maombi. Ndio siku ilipita kama wiki mbili hivi. Niko nyumbani kwake. Ninaishi vizuri, ninakula vizuri.
Bila kuonana.
Ni jioni tu ndo utamuona. Na hata mezani akaribii kuja umuone kula chakula. Ndio nikaelewa huyu mzee ni wa maombi. Umuone anakuja kula chakula, umuone hata anawasiliana na ana mahusiano na watoto wake. Sote tunakaa kuwa mezani kula, lakini yeye huwezi kumuona. Basi ndio siku sasa, ilikuwa kama baada ya wiki mbili. Na hivyo nilikuwa naenda, unajua hilo kanisa la Pefa liko Mlole pale.
Ikifika Sunday na hata siku za ibada hizi za katikati ya wiki nilikuwa naenda hapo kuabudu. Hiyo ndio kanisa yetu. So ilipopita wiki mbili ndo akaniita, tukakaa na yeye akasema, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Mkasa. Akasema wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini lazima ubadili jina. Lazima ubadili jina sasa. Huwezi kuitwa tena hayo majina ya kinani, ya kiukoo. Tafuta jina lolote utakaloitwa. Ndio nikasema mimi basi nitaitwa Michael Elisha. Hapo ndipo nilipobatizwa na jina la basi tangu sasa wewe unaitwa Michael Elisha, na kuanzia sasa responsibility zako naona nitakupeleka chuo cha Biblia. Huwezi ukaanza kazi ya Mungu bila nini? Bila elimu ya kibiblia. Nitakugharimia mwenyewe. Sawa sawa. Enda utulie nyumbani. Mambo yako nimekusikia. Enda tu kwa amani. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kazana na maombi, kazana na kufanya kazi ya Mungu huko uliko. Yes, nikarudi Kagunga. Nikasikia moyo umetulia. Unaona? Lakini wakati huo huo nikawa bado ninaumia kutokana na ile vita imezuka nyumba.
Nyumbani.
Ndipo huyo rafiki yangu ambaye naye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia cha Kibaptisti, tumekuwa na urafiki na yeye hivi kabisa. Ndio akasema, ndugu yangu, twende wapi? Mwanza. Tukaja Mwanza.
Na issue ya ubatizo ilikuwaje?
Issue ya ubatizo, mchungaji akafanya arrangement za kubatizwa kwangu. Akatangaza wale watu wote wanataka kubatizwa siku ilikuwa alisema Disemba ndipo tutawabatiza watu wote, na tayari Michael Elisha tayari ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kubatizwa siku hiyo hiyo ya Christmas. Kweli nikaanza subiria siku hiyo, nilisubiri sana kwa hamu. Nilihisi kama siku hiyo haitafika kwa sababu tayari nilikuwa ni mgonjwa. Maradhi hayaniishi, homa za hapa na pale, kuharisha hapa na hapa. Ndipo nikasema, hey, Mungu wangu nisaidie. Mpaka ikaja kufika sasa Disemba. Mwezi wa Disemba ukafika. Mwezi wa Disemba ulipofika, ikafika siku ile sasa tunapanda, tutake kupanda kesho yake ndio tunapanda boti kwenda Kigoma mjini. Wapendwa, niliugua homa kali sana, homa kali sana, nisingeweza hata kuamka kitandani. Hata yule rafiki yangu walipokuja na boti wakaegesha hapo karibu na nyumbani, akaja kuniuliza, niko chumbani, kweli wewe utaweza kweli kwenda pamoja na hii hali yako ninavyokuona? Mimi nikasema, mimi naenda. Na hivyo kichwa kilikuwa kinaniuma vibaya sana. Basi akanishika mkono, tukaenda na yeye mpaka botini, nikalazwa kwenye boti. Wale watu wa mwambao wa ziwa wanajua kutoka Kagunga mpaka Kigoma hako kasafari kalivyo, unakuja kwa boti, hakuna usafiri wa gari hapo. Hapo unakuja tu ni kwa boti. Sasa nilivyoingia tu kwa mtumbwi, ile injini tu kugurumishwa, ilivyoanza kuondoka, nilianza kuhisi kwani ile homa imeenda wapi? Ile kichwa kuuma imeenda wapi? Ilianza kuisha hivyo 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 hivyo, nikaona joto, jasho linanitoka, linamfumuka mwilini, linanifumuka mwilini. Kufika Kigoma mjini, ya homa ilishaenda zamani. Nimetembea kutoka kule Mwaloni mpaka kanisani nikiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukaanza ibada na nikaimba kwaya nikiwa mzima mpaka siku ya kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hali ya kujazwa Roho Mtakatifu ndio ikaongezeka zaidi. Nilianza kujazwa Roho Mtakatifu kiasi kwamba hata kumeza tonge la ugali nilikuwa naanza kushindwa mpaka nilikuwa nanena hata nakula ugali. Ninanena. Bwana Yesu asifiwe. Furaha gani?
Basi tukafanya hima, tukamaliza, tukaenda nyumbani. Hiyo ndio ilikuwa habari yangu ya kubatizwa, na nikawa nimejiamini kweli. Sasa hivi sasa ninaweza, Bwana Yesu unaweza kunichukua. Niliomba maombi nilipofika tu nyumbani, nikasema Bwana Yesu, nimekamilisha yote, sasa unaweza kunichukua. Yeah. Hey, ndivyo hey, badala ya kusema sasa nife sasa, ndio nilisikia ghafla, nilisikia kitu kama baridi kutoka utosini mpaka chini, kwa sababu hata miguu yangu ilikuwa inawanga moto, inauma. Nilisikia hiyo hali ya ubaridi iliingia kama nimepigwa maji ya baridi, ikatoka utosini mpaka chini ya miguu. Kuanzia wakati huo sikuwahi kuugua tena cha homa, cha malaria, cha kichwa kuuma, wala cha nini, wala cha upere upere, wala sijui ile mkanda wa jeshi, havikutokea tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo sasa nikaanza sasa utaratibu, kwa sababu sasa wakati huo kulianza kuwa vipimo sasa vya mtu unaweza ukapimwa tena matokeo ya baada, unaambiwa uje baada ya miezi mitatu. Kulikuwa na matokeo ya miezi, matokeo ya hapo kwa hapo nianza kuja kuyapata huku Nairobi wakati nilipokuja 1997, yes, 97. Lakini kule ilikuwa ni vipimo, unapimwa baada ya miezi mitatu unakuja unapata matokeo. Basi nikaenda nikapimwa, wakanishauri, je, ukipatwa na ukimwi sijui nini? Nikasema sijali, mimi nataka nipimwe. Haya, nikapimwa. Ile kuja kupimwa nikapewa miezi mitatu. Miezi mitatu kupita kwenda kupata majibu, hakuna kitu. Negative. He, wakasema inawezekana. Nikasema hey, mimi bwana nilikuwa na ukimwi, mbona eh? Wakasema enda tena alafu utarudi baada ya miezi mingapi? Mitatu. Inawezekana tumekosea vipimo. Nikaenda nikatulia. Baada ya miezi mitatu, kupimwa negative. Nikasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe nimepona. Hapo ndo nikapata uhakika kwamba nimepona. Na nikaanza sasa kuuliza sasa kule nilikoacha hizo familia nyingine na nini. Nikasikia huko, oh, mke wako huko sijui ilienda karudi, sijui alishafariki kitambo. Oh, nikasema kumbe Mungu anaweza. Ndugu zangu wakaanza kunitafuta, my brother huyo mkubwa wetu. Yeye mwenyewe anajua, alivyoniona alisema kweli wewe umepona. Umepona. Kweli hakuna kitu kisichowezekana kwa Yesu Kristo, hakuna kitu kisichowezekana. Chochote cha uwezekana. Kama alimfufua Lazaro aliyekuwa amekufa muda wa siku 4, alikuwa amekusha, si ilikuwa ni funza tu, zilikuwa zimebaki ni funza, lakini Lazaro akafufuka. Itakuwaje mimi mtu mzima? Basi ndipo nikaja kugundua, kama nimepata uzima ni kwa sababu nimtumikie. Sasa ndio nikajitolea sasa kufanya nini ili nimtumikie Yesu maisha yangu yote bila kujali kitakachotokea ni nini, ikiwa ni mapanga, ikiwa ni vita, ikiwa ni nini, Yesu mbele. Ndugu zangu wakiniacha, Yesu hataniacha. Watu wote wakiniacha, Yesu hataniacha. Na hiyo ndio imani inatakiwa kwa kila Mkristo. Tusiwe Wakristo wa kuitwa tu kwa majina, lakini imani zetu ni dhaifu.
Amina, amina. Habari ya Mwanza sasa. Ukasema ndio ukaelekea Mwanza.
Yes. Tukaja Mwanza na rafiki yangu huyo, tukafikia kwa kanisa la Baptist Mwanza. Panaitwa Ghana pale
Kona ya Bweru.
Kona Bwiru. Yes. Tukakana hata huyo mchungaji naye ni haleluya tu. Haleluya, tunakula na kunywa, kula na kunywa. Kitu tunasubiri ni kutafuta tu kazi. Tukapata kazi ya kwanza, vibarua. Nilikuwa napiga vibarua. Kibarua cha ujenzi kwa kanisa ya KKT. Hiyo unavuka tena barabara hapo. Ile kanisa sisi tumejenga ile. KKKT. Tumeijenga ile kanisa. Ai, nikalipwa pesa yangu mzuri wiki mzima, wiki ya pili Wiki ya tatu kazi imeisha. Rafiki yangu akasema sasa unaonaje? Twende visiwani. Akasema mimi najua hiyo kazi ya visiwani. Huko kuna ndugu yangu, anasema kuna ndugu yangu yuko na hizi ma area up na nini. Twende huko. Ili tusiwe tukija kuna nini kaa sana hapa kwa mchungaji tutakuwa mzigo kwake, na kazi hatuna. Unaonaje twende? Nikasema yes, twende. Tukaenda visiwani. Tukafika huko visiwani. Lakini wakati tumefika visiwani hali ilikuwa ngumu sana. Na ilikuwa ni ndenga, watu wanakula furu. Wamefanya miezi kadha wa kadha, nani hawapatikani.
Furu ni
Furu ni hawa samaki hawa wadogo wagumu wagumu.
wadogo wadogo.
Acha hizi nani omena. Kuna dagaa na furu. Furu ni wale wa samaki wagumu wagumu wa vichwa vigumu, tudogo tudogo. Hatuna hatupendeki huko, hatupendi kuliwa. Haziliwi hizo, zinapelekwa tu chakula ya kuku. Lakini huku ni ndio biashara. So tumefika hivyo. Wanatukatisha tamaa. Ona jinsi ziwa lilivyo. Wewe subiri tu uone. Ikifika tu jioni, upepo ndio huo umeanza. Kwa hiyo watu hawaendi huko. Watu wanakula. Mimi nikamwambia rafiki yangu, yeye akaanza kuniambia kweli hii itawezekana. Yeye alikuwa hajawahi kuvua hata mimi nikamwambia mimi najua kuvua, wewe usiwe na wasiwasi. Tukipata wengine wawili hapa. Na hivyo watu wote wameshakimbia hizo kambi, wamekimbia hata uvuvi. Si ndo tukapewa list sasa, kwa sababu hakuna mtu mwingine. Wale waliokuwa wakifanya kazi hapo wameshaenda mjini, wamekimbia. Unaona? Sisi tukakava hiyo namba sasa. Acha tuchukue hii namba sasa. Nikamwambia wewe jipe moyo. Mungu wetu anaweza. Nikamwambia Mungu wetu anaweza. Kweli? Tukakaa hivyo tunakula tu furu. Ikaja sasa giza. Giza ya giza kama ya saa 3 hivi. Kaupepo kakaanza. Kameanza, watu wote wakasema hakuna mtu ataingia ziwani. Mimi na rafiki yangu nikamwambia bwana, tuambie hao jamaa wengine wavuvi. Wao ndio wavuvi kabisa, Concord wamezoea hiyo kazi. Tukamwambia twendeni ziwani. Wanasema wewe, upepo umeshaanza hivi, huku ndivyo inavyokuwa, tuache. Nyie mmekuja tu na jasho jasho. Tukamwambia Mungu wetu sisi anaweza, Mungu wetu amekwisha tuambia tutavua. Wakasema ngoja twende, mtakiona wao wanaenda hawaamini kile tunachowaambia. Lakini imani ya mimi na rafiki yangu ikajengeka. Twende, tukapanda ndani ya mtumbu. Ile tunapanda ndani ya mtumbu tukaanza kusoza. Tumefika kama hatua ngapi ngapi hivi, kaupepo kanaanza kutulia. Kaupepo kaanza kutulia. Tukapiga makasia, tukapiga makasia, tukasonga mbele, tukasonga mbele. Tukarusha nyavu zetu. Kurusha nyavu, tumeshawasha makarabai. Rusha nyavu hivi kutulia, upepo tena. Walioko nchi kavu huko wanasema wale watu walio watakimbizwa huko huko. Sisi tunalala tu. Tulivyoangalia hivi tukaona hizo samaki kweli zinakuja, hizo omena wanaita hapa omena, hizo ni dagaa. Zinaibuka, zinaibuka, zinaibuka. Mimi ndio nikawa natoa order. Sasa ni wakati wa tuvute nyavu. Kaupepo kanatulia. Wakati tunapoanza kuvuta nyavu, tulikuwa hata tunaanza kuvuta na upepo. Tukianza kuvuta na upepo hivi, kumbuka ukianza kuvuta na upepo kuna dagaa unaweza kavua. Lakini tukianza kuvuta kale kaupepo kanaanza ku. Unaona Mungu anavyofanyaga? Yaani inakuwaga vitu kama, yani huwezi kuelezea kwa akili za kibinadamu. Ukiweka tu imani ile, tunaanza kuvuta hivi, upepo nao unatii. Upepo nao unatii. Upepo unatii kimya. Tunavuta, tunavuta, tunavuta. Mboga ni wengi sana leo. Unamwaga kwa mtumbu, tena unamwaga. Ukiweka, ukishusha nyavu tena. Ay, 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 upepo. Watu kule wanasema tulivyokuja nchi kavu hivi asubuhi, wakashangaa kamtumbu kako flat. Nyinyi mko na majini, mko na nini?
Tukawambia Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza. Tukaanika sisi peke yetu ndio tulianika siku hiyo. Kesho yake hivyo wengine wakapuzia hivyo, wengine wakaanza kutufuata, wakafuatana na sisi. Walivyoona upepo unazidi tena wakakimbia. Sisi kama kawaida tuvute nyavu, tukaanza kuvuta nyavu, tukaanza kuvuta nyavu, upepo unatii mpaka asubuhi tena tumekuja tumegonga. La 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 la, hao watu sasa wakafuatana na sisi, twende na imani yao, tufuatane na wao. Ndio wakaanza kufuatana na sisi sasa, wakaanza kufuatana na sisi. Kweli giza hiyo tulivua dagaa. Hiyo mahali panaitwa nimeshaanza Kijiweni, kwa sababu ni sehemu ina mawe mengi sana. Unapanda feri alafu unaenda kama unaenda huko manani huko Sengerema, alafu kuna mahali unakata kona unaingia hapo kanaitwa Kijiweni. Basi wakati huo tukapata favor, watu wote wakatukubali. Kwa hiyo kweli nyinyi mna Mungu, mmekuja na Mungu. Hata yule mwenye vyombo vile akasema kwa kweli ninyi mna Mungu. Wakati huo tuligawana 30,000 37. Na unajua pesa ya Tanzania wakati huo ilikuwa ni ya thamani. Shilingi moja ya Kenya, shilingi 2 ya Tanzania. Ndivyo ilivyokuwa wakati huo. Mimi nakumbuka. Basi si ndo akaweka imani kwetu, tukaanza kuvua, tukavua, lakini sisi tuliwazidi mapato wote kwa sababu ya ujinga wao. Hiyo haikuwa kwa akili yetu. Ilikuwa ni ile imani tumeweka kwa Yesu Kristo ndio ilitufanya sisi tuanze kupata mapato. Sasa kuanzia kutokana na ile na nini, nikaanza kuhubiri. Nianza kuhubiri hapo. Nikaanza kuhubiri. Nikaanza kuhubiri na nikaanza kushirikiana sasa na makanisa ya mahali hapo. Wale wanaokoka wanaenda wapi? Kwa makanisa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikawa nimerudi wapi? Tukarudi kwa sababu baada ya giza lazima urudi mjini, Mwanza mjini. Na ule mwenyeji wetu mimi nikaona nimpe nini ile pesa yangu anitunzie, kwa sababu rafiki yangu alisema huyu dada yangu hana tatizo, hata ukitunzisha pesa yako kwake haitaleta shida. Lakini mimi nataka kwanza niende wapi? Niende Kigoma kwa sababu nataka niende nilipe mahari. Alitaka kuoa, kuna mke yeye alioa mtoto wa huyo pastor mchungaji wangu mimi Wakagunga. Yeye ndio alimuoa mtoto wake. Huyo rafiki yangu anaenda kuposa mahari, amepata pesa.
Kule kisiwani.
Yes.
Kule kisiwani kwa ulikuwa unahubiri na yeye alikuwa anahubiri pamoja.
Yeye baada ya kupata hiyo pesa kwa hiyo giza ya kwanza, yeye alichomoka mara moja akaenda akarudi Kigoma. Mimi ndio nilirudi kisiwani na nikamwachia pesa yangu ule dada, ule mwenyeji wangu anitunzie, kwa sababu naye alikuwa ameolewa na mume wake hapo. Mimi nikarudi wapi? Tena kisiwani, nikiamini pesa yangu iko safe. Sasa wakati nimerudi kisiwani, sasa si nimeshajulikana, ndo nikaanza sasa kuhubiri. Kweli watu walianza kuamini. Watu walianza kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikaanza kuwaelekeza wengine sasa hivi ni watumishi wakubwa. Waliohubiriwa na mimi. Kila siku ya soko nilikuwa nahubiri, kila siku ya soko. Soko hizo zilikuwa na lema. Na wakati huo huko kulikuwa kuna mtu anaweza akahubiri hadharani, walikuwa tu watu wamejificha ficha kwenye tu makanisa ndio wanahubiria huko. Basi kwa bahati mbaya nilivyorudi baada ya kupata hiyo pesa, mwenyeji wangu ile pesa kumbe amempea mume wake, kwa sababu mume wake naye alikuwa hana kazi, shida nyingi, akasema nipe hiyo pesa kwanza ya jamaa nianze kufanyia biashara. Akaanza sasa kununua na yeye dagaa, anapiga tripu zake, sijui alikuwa ameanza kuja mpaka nani Kenya, alikuwa analeta mzigo ke, lakini sijui kilichotokea nini bwana, sijui kilitokea nini, sijui alikusudia vibaya. Sasa ninaanza kuomba sasa, simnipe pesa yangu, shida ni nini? Nipe pesa yangu. Lakini ilichokuja kutokea sijui ni nini, ghafla alifia majini, boti likapinduka, wakafia huko, na pesa yangu nayo ikapotelea huko. So nikabaki hivyo.
Nikaanza biashara sasa ya kupiga kamera. Ile kuanza uvuvi ilikuwa tu ni kutafuta mtaji. Nikaanza biashara ya kupiga, lakini nikaona ninafanya uvuvi na kupiga kamera pia, pesa ikaanza kuingia kule kule kisiwani.
Kule kule kisiwani. Napiga picha.
Yes, napiga picha. Nikawa piga picha mashuhuri. Piga picha mashuhuri sana. Mungu huwa anamuinua mtu hatua kwa hatua. Nikaona kweli hapa hivyo tu nikiona mtu brother kwanza huko huko visiwani, kile visiwa vya nani huko na tulikuanzia huko kwa nini?
Ulijifunza wapi?
Si tulikuwa na makamera. Tulikuwa na makamera. Brother kwanza alikuwa amekuja amenunua kamera automatic. Yeah. Kulikuwa na ile kamera nani hiyo manual na pia automatic. So tulikuwa tunapiga tu picha za kujifurahisha sisi za nyumbani tu, hazikuwa za kuuza. So nilipokuja Mwanza nikaona kwa nini nisitumie hii na mimi najua hii kazi. Na nikawa ninapiga picha. Hakuna mtu anapiga picha kama mimi. Namsogeza mtu kabisa kwenye angles. Wakiona hivyo, huyu tu, hakuna mwingine. Unaona ni hivyo nenepa. Bwana Yesu asifiwe. So nikajizolea umaarufu.
Amina.
Lakini nikasema hiyo picha, kazi ya picha nayo ikaanza kuzoeleka, wakaanza sasa kuchukua kwa madeni, kwa madeni. Nikaona no. Acha nikite kwa kazi ya Mungu. Nikaja sasa Mwanza mjini. Sasa nimekuja kuomba pesa yangu, pesa ndio hivyo, alipata ajali akafa. Nikasamehe. Hiyo siwezi kudai pesa. Akasema mimi acha tu nitafute. Na alibaki akakongoroka. No. Nikasema hapana. Alafu ikaja kutokea pale mahali ninapoishi, mdogo wa yule kaka yake naye akataka kuoa, na hiyo chumba ndo tulikuwa tunalala wote. Akasema basi tunahitaji sasa nyumba kwa sababu mdogo wa nani anataka aoe.
Awe.
Sina mahali pa kwenda na pesa yangu ndio nilikuwa nasubiri na nini, ikawa sina otherwise. Nikaenda kujisalimisha kwa kanisa, lakini wakati huo huo tayari nilikuwa nimekwisha jitambulisha kwa kanisa. Kila nikiija kwa nani lazima niende ibada la Pefa pale Pasiansi Isenga, hapo ndio kanisa yetu, kwa sababu kule si nilikokea nani, na nikaja kumkuta mchungaji wa pale, naye ni ndio hivyo, Bwana Yesu asifiwe nini, na watoto wake, tukawa ni marafiki. Unaona? Yaani urafiki, nikawa mtoto kwa yule mzee Mwanza Lima. Ndio mzee wangu, ndio namkosida. Msukuma bwana, Msukuma ni mtu mzuri sana. Msukuma si mchoyo. No. Chakula kwake ni kitu ya kawaida. Utaishi na yeye. Kwanza ukikataa chakula yake, wewe ndio umemkwaza. Hata huko tulikokuwa tunaenda huko mavisiwani, kuna vijiji vijiji humo. Ukichelewa kama feri imekupeleka, sasa ukalala nje kabla au kupata kazi, au kupata gari ya kukufikisha huko kijiweni, unalala kwa vijiji humu ndani ya unapiga hodi tu kwa nyumba yoyote, unalala humo, unakaribishwa vizuri, unahudumiwa, unapewa chakula, kila kitu. So niliwapenda sana Wasukuma. Kwa hivyo sasa na mimi nikaona hii kitu acha nende tu nijisalimishe kwa mchungaji. Nikasema mchungaji, hali imenikuta ni hii na hii na hii. Basi mchungaji akasema hiyo sikupe shida. Hapa kuna chuo cha Biblia wakitoka kwa chuo hao. Na wakati huo nilikuwa tayari nimekwisha jiandikisha mimi kama mwanafunzi wa chuo cha Biblia. Sikusubiri tena ile oda ya nani?
Ya kule.
Ya yule mwangalizi wa Kigoma. Mimi sasa nimekuwa ni mtu wa Mwanza sasa. Nikasema na mimi nina uwezo wa kujisomesha, acha nianze kujilipia karo mwenyewe. Nikaanza kujilipia karo ya Biblia. So akanipokea akasema, wewe kile kitu utafanya utakuwa unalala tu kwa hivyo vyumba vya wanachuo. Umeshaona?
Sawa.
Na kwa vile wewe ni tayari ni mwanafunzi hapa, utaanza kuwa unalala kwa hiyo vyumba vya wanachuo. Basi nikaanza maisha hivyo, ninakula tu kwa mchungaji. Nyumba ya mchungaji iko hapo, na hiyo kanisa ndio chuo na nini. Basi hapo tukaanza ishi hapo. Tuliishi kwa amani na starehe. Unaona? So mzee Msusa akaja akaanza, akawa ndio mwalimu wetu wa kiroho. Umeshaona? Akaanza Tufundisha jinsi ya kuisikiliza sauti ya Mungu, jinsi ya kupambanua roho. Ndo mzee Msusa ametufundisha sana pale, ndo alikuwa mwalimu wetu wa nani. Unaona? Pale kwa mzee Msusa nilichota mambo mengi sana. Nilichota mambo mengi. Hata huyu mchungaji, yeye ni mchungaji, ana mafundisho yake aliyotufundisha, aliyonifundisha. Lakini mzee Msusa pia ana mafundisho ya kina. Yeye ni mwalimu, lakini pia anafundisha mambo ya kiroho ya ndani. Ndio nilianza kujua mambo ya kiroho. Yeye alitufundisha somo la faida ya maombi, kwamba unapomuomba Mungu, yani unapoomba Mungu, kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, hao ni mafuta unajiwekea akiba ndani yako. Kuna wakati utakuwa mkavu, utafika mahali ambapo hutaweza kuomba. Huna wakati kabisa wa kufunga na kuomba. Sasa hayo mafuta ndio atakutetea. Na nilikuja kugundua hicho wakati nilipofungwa sasa jela. Hakuna mahali utafunga na nini na nini, lakini mkono wa Bwana niliuona. Mimi nilikuwa nalala hapo kwa kanisa. Haraka haraka kanisa likasema, tumeamua hawa vijana wetu, si hao vijana wengine wamekuja wamejiunga na kwaya, sisi tumeanza kuimba wote kwaya hapo. Sasa kanisa likasema tumeamua nyinyi vijana tutawapangia. Mmoja alikuwa na mke tayari, yeye akapangishiwa nyumba yake peke yake. Sisi ambao tulikuwa tujaoa tukaambiwa tutaishi pamoja, tukakodishiwa nyumba Kawekamo.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111181927 3. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.